Semi kitu. Sanaipei Tande, kazi safi, mashairi mazuri.
Asante sana.
Na kitu ambacho kimeweza kufanya labda tukuleta katika hii siku ya leo, maana watu wengi wameweza kuangalia utunzi wako. Utunzi wako kweli kwa ni utunzi sana sana wa jamii. Lakini hapa kwa Amina umeenda zaidi na vile ambavyo watu walikuwa wanakujua kama Sanaipei Tande.
Ehe.
Kwanza nini kilikusukuma mpaka ukaweza kuja na haya maudhui ya Amina?
Wimbo wa Amina. Amina ni nyimbo ambayo nimemwandikia kazini yangu mmoja alifariki katika ajali ya barabarani about four, almost 5 years ago. Alikuwa msichana yani very young, hata hakuwa amefikisha 25. So mwenyewe alikuwa yuenda Mombasa enda poswa, hakufika. So nikaona it would be a good thing to at least pay tribute to my cousin. Njo nyimbo ya Amina ikatokana na hapo. Lakini pia ukiangalia inaongea kuhusu forgiveness. Unajua maanake kutakuja ile siku ambayo hutopata nafasi ya kumwomba mtu msamaha kama umemkosea. Ama pia kumsamehe mtu ambaye atakuomba msamaha. So naambia watu, yani msingoje mpaka siku ya mwisho. Siwaambii kuwa ati baada ya kusameheana ati sasa tutakuwa marafiki, si lazima. Lakini bora wewe rohoni mwako unajua nimefanya kosa, nimeomba msamaha, nimesamehewa. Usingoje siku ya mwisho.
Kwa ni kwamba kwa watu wa karibu na familia baada ya kutoa wimbo labda pengine wengi waliweza kuguswa, maanake walikuwa wanajua wazi kwamba hichi kiliweza kumfikia mtu ambaye wanamfahamu zaidi.
Yes.
Kuna maneno unazungumza katika ule wimbo unasema kwamba wakati au kuruhusu kuweza kurekebisha yako madhambi, lakini unataka watu waweze kufanya nini, waweze
Yes. Wakukumbuke kwa mazuri uliyotenda. Usinikumbuke kwa ubaya. Exactly. So
kumbuka kwa ubaya. Na sasa baada ya kuweza kupata, nafikiri kuna wengi waliweza kutoa maoni yao baada ya wimbo kama huu kwamba wengi walifurahia kwamba labda hapa ndio wanataka Sanaipei Tande abakie hapa sana.
ehe. Kuna watu wengi sana walisema kwanza wame decide kuwa Amina ni gospel.
Naam.
So kuna mashabiki wengine ambao wanasema kuwa Sanaipei basi wewe wafaa kuendelea na gospel. Kuna wale wameniambia kuwa is it a premonition, yani unatuaga kwa heri ama ni vipi?
Naam.
Ushajua? Maanake kuna ule wimbo wa Isa alipouimba kisha akafariki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo watu wanasema ukiimba nyimbo kama hii unajitafutia kifo, wajua? Without really understanding kwa nini nimeimba ile nyimbo. So asante sana kwa kuniuliza hilo swali.
Naam, naam.
Ndio niweze kuwaeleza. Wajua si mambo ati nilikaa chini nikasema ati wacha niandike nyimbo ya kifo, siku yangu ya kufa nitakuja imbiwa. Ushasikia? So yeah, kuna watu wengi sana wanaona. Kuna wengine wananiambia Sanaipei, thank you kushoot video ambayo hukuwa nusu uchi.
Manake
Nilisoma message kama hiyo kwenye YouTube. Inishangaza manake mimi yani video ninazoshoot zinaelekana na maneno ninayosema kwenye ile nyimbo.
na ujumbe wenyewe.
Yeah, so kitu kama Mfalme wa Mapenzi, you can't expect me kuvaa vile nimevaa kwenye Amina, ushanielewa?
Naam.
So lazima nifuatane na vile nimesema kwenye nyimbo. Yes. So
Kwa ni kwamba kwa wale ambao wanasikiliza unaweza kuambia kwamba bado hii ni nyimbo ya Injili, ni gospel, ama watachukuliwa wanavyochukuliwa.
wachukulie vile watachukulia. Mimi ni nyimbo nimemwimbia kazini yangu na kuna watu ambao wamesema kuwa like negative comments, kuna wale wanasema kuwa video location moja huku change nguo nini, lakini hii nyimbo si ya showbiz.
Ni ujumbe.
Kwangu mimi si ya showbiz.
Sasa kuna kitu umekizungumza ambacho pia mimi nimeweza kuambiwa, maanake kuna watu wengi waliweza kunipigia simu pia baada ya kwamba nilikuwa nimeweza kuiweka katika mtandao wa kijamii. Wakasema kwamba ukiangalia, anasema kwamba wataka watu waweze kusherekea ile siku.
Yes.
Na wanasema kwamba ukiweza kumwangalia Sanaipei Tande baada ya wimbo huu, kwa kweli katika picha zako ni kwamba umekuwa mtu wa raha, umekuwa mtu wa raha, umekuwa mtu wa raha. Watu wanajiuliza Sanaa anatuaga, alikuwa anatuambia jana. Kweli wengi wanafikiria kwamba labda ni makosa kuweza kuimba wimbo kama ule, labda pakitokea jambo huenda pia ukajutia ama familia ikajutia, mbona Sanaa aliimba wimbo kama huu.
Mimi sioni kama ni makosa, kila kitu kwa akilini mwako. Kwa hivyo ikiwa umejiwekea kwenye akili kuwa mimi nitaimba hii nyimbo lakini ama nitakuja kufariki baada ya kuimba nyimbo kama hii, itatokea. Maanake ukiweka kitu kwenye akili yako itakuja kutokea. So that's why they say be very careful what you think. Mawazo ulionayo. Maanake siku moja itakuja kutokea, yani it will come to materialize. So let's think out of the box. Tusijiweke, tucheke tusherekee bana.
Watu wacheke tu siku ya mwisho, wafurahi.
Wajua tumkumbuke yule mtu kwa mazuri aliyofanya.
Naam.
Wajua si kwa mabaya aliyofanya na
Na kila mtu achukue nafasi ya kuweza kujiangalia kama ana nafasi ya kuweza kurekebisha mambo katika maisha yake, maana kumezungumza pia katika beti. Watu wengi labda wasiokufuatilizia kwamba labda wataona kwamba labda wamuoni Sanaa kwamba ameweza kushinda tuzo hii, tuzo hii. Lakini kwa sauti yako na umahiri wako wa kuimba hata bila kuweza kutumia ala za muziki, umeweza kufanya kwamba kuna watu wengi ambao wanakuchukua hivi sasa kuweza kufanya mambo ya kuimba katika sehemu tofauti tofauti za burudani.
Yes.
Na ukiangalia katika ratiba yako ni kwamba labda kuanzia Jumamosi, Jumapili usingizi wako ni wapopo, kulala mchana usiku. Unakuwa hii unaweza kuweka vipi katika mizani? Maanake hapa Nairobi tayari una sehemu usiopungua kama 4. Sasa hivi umenigusia kwamba Mombasa pia utakuwa unaelekea tena.
Yes, karaoke.
Hii
Wajua mimi huangalia mambo hivi, mi bado ni mtoto mdogo. No, lakini nasema yani bado I'm still young.
Ni ukweli, bado mtoto mdogo.
Ninazo zile nguvu. Na mi ni mtu ambaye I take pride in vitu vyote nilivyo navyo mimi hivi sasa ni vitu nimefanyia kazi, sijapewa bure. Ushaelewa? Na sitaki kupewa bure. In fact kuna nyimbo moja ambayo nitatoa inasema mambo kama hayo. Sijitoi thamani kwa ajili ya mali. Nataka kupewa vile vitu manake nimevi earn. Umejua nimezifanyia kazi. So nasema kuwa if I'm young, niko na time and I mean, I want to be independent, nitazifanya kazi zote ambazo zitakuja kwangu. Kama ni kazi najua naweza kuifanya na nina nafasi ya kuifanya, nitaifanya. Yes.
Kwa ni kwamba watu watakuona sana.
Wataniona sana, yes.
Katika masuala ya utangazaji uliweza kuweza kupumzika kiasi, lakini tetesi zipo kwamba sasa hivi umeenda katika upande mwingine wa uigizaji.
Yes.
Ni ukweli tutarajie Sanaipei Tande?
Yes, mweza kutarajia kuwa nitakuwa nikiact. Ama watu wasemaje, kuigiza.
Aha.
Yes, ni mara yangu ya kwanza manake hapo awali nilikuwa nimetokea kwenye, nilifanya kama yaitwaje cameo kwenye Anti-Boss.
Naam. Naam.
Na nafikiri kutokana na hapo basi Ibdi Suza akaona huyu ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi naye. So nikawa nimepata slot kwenye show mpya ambayo is coming very soon. In fact tuko katika, wasemaje, harakati za kushoot. Rashidi, nitakuenjoy leo, acha. Anyway, so yeah, so yes, nimeingia mambo ya uigizaji.
Unaongea mambo ya uigizaji. Sasa nini katika mziki? Tukirudi katika mziki, umeweza kutoa Amina na tumeweza kuona kwamba umetoa nyimbo za kuweza kufuatana na umekuja kuweza kutoa Amina. Watu watarajie nini kutoka kwa Sanaipei Tande kuanzia sasa? Mbali na ile ambayo ulikwenda Tanzania, mkaenda mkashirikiana na kina Ray C na kina Chege, tutarajie nini kutoka kwa Sanaipei Tande?
Yes. I think nyimbo ziko, nimeandika nyimbo nyingi sana, lakini unavyojua mimi mziki wangu ni wa ku-impact society. Sidhani kama nina nyimbo moja ya wanasema kuweka mikono juu, twende sijui wapi wapi wapi. For me njo ukaona hata bila kushinda ati tuzo hapa tuzo pale hainisumbui mimi, manake mziki wangu ni ku-impact. Kama umeisikia na imeku impact, imeku affect somehow, hiyo ndio raha yangu.
Naam. Utakuguse hisia za mtu
Mimi nataka kugusa tu. Kwa hivyo nyimbo zote, Mfalme wa Mapenzi pia watu wanafikiria ni nyimbo tengeneza tu ya mapenzi. There's a message in that song. Wajua? So for me it's impact the society. Si mambo na ati mpaka nishinde hapa nishinde pale sijui nina maview ngapi. Yule alisikia aliipenda, sawa.
aliyependa, sawa.
Tosha gari.
Kwa unagusa jamii na umeweza kuzungumza sana, maanake watu wengi wameweza kuzungumzia nyimbo zako nyingi zimeweza kupendwa zaidi, Ankula huu na nyinginezo. Kushirikishwa kwa wasanii nchini Kenya, ili nitalizungumza maanake ndivyo katika mtandao wa kijamii watu wameniuliza muulize sana na usimfiche kwamba kwa muda mrefu wanasema kwamba kuna mabinti wengi ambao wanaona kwamba labda wakiimba na wewe unaweza kuwakuza zaidi na kuweza kuwaimarisha zaidi. Lakini anasema kwamba Sanaipei Tande, vipi hao mabinti ambao wapo hapa nchini Kenya, nani utamshika mkono hivi karibuni uweze kuimba naye? Manake wengine wakihojiwa pia, nishawahi kuweza kuhoji wengi ambao wanasema mimi napenda kazi ya Sanaipei Tande, napenda kazi ya Sanaipei Tande.
No.
Nani ambao nadhani kwamba mimi naweza isimamia hiyo nyimbo na nikasema kwamba nitaisimamia gharama ili uweze kuimba naye?
Wacha uenjoy hili swali. Wacha nikwambie ukweli, na this is something naambia wasanii wengi ambao wataniuliza tufanye collab, na nitaanza kutokana na Jua Kali. Kutokana as in Jua Kali aliponiambia tufanye Kwa Heri, nilimwambia utasafisha lugha. Manake kuna nyimbo walikuwa wametoa kina Prezo na nafikiri kina Nonini na nani, na sikuipendelea.
Naam.
Na ni nyimbo ambayo siwezi kupeleka nyumbani nikamwambia mzazi wangu akaisikiza. Ushaelewa? So alipotaka tufanye Kwa Heri nikamwambia utasafisha lugha. Sitaki kusikia mambo ya sijui umemnyoa nani nywele ukaiweka sijui wapi. So wasanii wengi leo nitawaambia nyimbo zangu ni tofauti. Na ikiwa hatuimbi within the same, tusemeje, level.
Wapenda lugha yako, wapenda mashairi yako, wapenda kwa ni kwamba ajaribu kuweza,
Yani tuwe na mziki ulio na message. Na sioni nyimbo nyingi sana zikiwa na message. So itakuwa vigumu sana mimi kukupa jina hivi sasa ya mtu ambaye naweza kufanya collab naye.
lakini ni changamoto kwao wajaribu kuandika nyimbo ambazo zina maudhui mazuri katika jamii, alafu mtu akwambia Sanaipei Tande ipitie hii, alafu niambie kama niko tayari kufanya kazi.
Hapo basi. Lakini sasa siwezi kuwa blame, maana ukiangalia mziki duniani, the direction it's going ni zile mziki ambazo zinaimbwa.
Na kama direction niyo, mbona wewe ubadilishi? Maana wewe mjanja, wewe unaposema wengine wana agenda yako ni ipi?
Maanake mimi nina agenda tofauti. Mimi nina agenda tofauti. Agenda yangu ni ku-impact society, like I said. Nyimbo zangu ni mtu asikize, imtouch, yani to make them feel like, okay, I need to change my life, I need to do this or I need to do that, but not just happy. That's what it is for me. So I don't, na ni kama ni vile kusema kuna mambo mengi ambayo jamii inani expect kama mimi Sanaipei niwe nimefanya.
Sasa
Na nitakupa mfano, huwa anasema mara nyingi, oh, she's 30 years old, hajaolewa.
Nilikuwa na jana hapo vile umekimbilia, imekuwa jambo la
Oh, she's 30 years old, hajapata mtoto. Sawa, jamii nisukume mpate mtoto. Siku ile atanishinda. Mtakuja kunisaidia?
jamii itakunanyua. Lakini tuje kwa ule mtoto tuweke kando, tuje katika ile la 30, maana yake ile nalo si siri.
Ah. Linalokufurahisha wewe.
Maanake linazungumzwa na wengi.
Ah.
Na nafikiri katika kumbukumbu zangu labda miaka kama miwili mitatu iliyopita uliweza kulizungumzia ile swala na ukasema kwamba ulazimishi vitu, lakini likija likitokea kwa kudra ya Mwenyezi Mungu utaweza kulikumbatia. Je, kuna dalili kwamba linakaribia?
La.
Bado.
La.
Kwa ni kwamba hakuna mtu ambaye
Sijalitafuta. Sijalitafuta.
hujalitafuta wewe na hujatafutwa wewe.
Akutafutwa utatafutwa. Si mwajijua nyinyi, mwajielewa wanaume mlivyo. Nyinyi chochote kipitacho huyo shajaribu. Maanake mimi husema mara nyingi sana, kabla hujajaribu kumtongoza yule msichana, soma body language yake.
Naam.
Je, amekufungulia gate akakwambia haya basi kaka njoo ujaribu?
Naam.
Kama hajakukaribisha usijaribu, lakini wanaume yeah.
Na kuna unaweza kuelimisha kwa hilo. Kuna na kwa sababu nasema atakugusa jamii kwa kuweza kumalizia. Wale mabinti ambao wakifika miaka 30 kuendelea uona kwamba ulimwengu umeisha maana yake hajaolewa. Unaweza kuwapa ushauri gani Sanaipei Tande? Maana yake wapo, unajua pia kuna marafiki wako ambao unawajua akifika 33, 30 ana wasiwasi kwamba mimi sitakuwa zilizopendwa mimi.
Wanaanza kubabaika. Lakini unababaishwa na shida ni kusikiza maneno ya wengine. Hii maisha ni yako wewe, jichagulie mwenyewe. Ikiwa uko tayari, fanya. Ikiwa walitaka lile jambo, fanya. At the end of the day, bora unaweza kudeal na consequences zako. Mimi hata sikatai ikiwa uko miaka 21 ataka mtoto mzae. As long as huji kumbwagia yule mzazi ukamwambia basi niangalilie mtoto. You have to be able to want and then do. Kwa hivyo usisukumwe na mtu. Usimsikize rafiki yako, oh maskini, rafiki zangu wote wameolewa, nabakia mimi. So nani anakuambia kuwa yule aliolewa ana raha pale maishani mwake?
Panga maisha yako, usipangwe na maisha ya mtu.
Panga maisha yako, achana na mwenzako, achana na sijui kakako, achana na dadako, achana na nani, panga maisha yako.
Mimi sisemi kitu Sanaipei Tande, nakushukuru sana.
Kawaida yako husemi kitu. Nishamaliza Rashid.
Shukran sana kwa kuja, na pia vile vile kwa mashabiki wa Sanaipei Tande, mbali na miziki ambayo unaipata katika YouTube, muangalieni maana kana sehemu tofauti tofauti Nairobi na Mombasa kule Alhamis atakuwa pia vile vile anakwenda kuweza kuwatumbuiza watu. Kwa hiyo ama tunasema kwamba tunasherekea juhudi zako na kila laheri pia vile vile katika kuweza kuelimisha jamii.